Yo, mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unatazamia uko buheri wa afya. Welcome back. As I told you before, huu mwaka utakuwa mwaka ambao unakuwa uko very juicy. Yes, as from beginning of this year, lazima utamu uzidi ukiwa utamu. Very juicy. Raha tu, utamu tu, tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini mazee? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika Mr. Kuni YouTube channel, ninakusihi tafadhali wewe mtazamaji uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell mazee, ndio nikiupload another video unakuwa among us to the first people ambao watapata kuweza kujulishwa niki upload another video. Unajua most of the time huwa ninasikia wasee wanalalamika ama mademu wanalalamika ati msee akikupiga dogi anakuumiza, na unapata msee anasema huu dem naye akinipatia dogi mazee huwa nina feel tu yani iko very awkward because sisikii raha yoyote, sipati ile utamu ambayo ninahitaji. Cheki hii position huwa inakuwa tamu ikiwa utaiapproach njia ambayo inastahili. Lakini ukiwa ule msee ambaye ni wa kurukia tu, wewe ndio huyo unataka uslap pa pa pa, mazee haiwezi ikakubamba, haiwezi ikakubamba. So ninasema nini? Ninasema hivi, wakati umetayarisha dem ama mmejitayarisha, mko katika hali ya kutaka kudinyana, usikimbilie kuenda kuanza na dogi. Huwa inakuwa fiti ukianza na missionary. Ukianza na missionary unakuwa unamweka huyo dem kwa ile mood ya kutaka kuendelea kudinywa. Na pia katika hiyo missionary unaweza ukamfanya huyu mwanamke ama huyu dem akamwaga mkiwa katika hiyo missionary. Alafu ukimgeuza, ukimweka kwa ile sasa dogi, ukimuingia, hauingizi tu mara moja pa, kwa sababu umemfanya amekuwa ako wet, umemfanya amekuwa ako juicy. Ile kumwaga amemwaga ya kwanza, ana feel anataka uendelee, anataka ile utamu uendelee kukuwepo. So wakati unataka kuingiza, unashika yale makalio una spread hivi. Una spread. Na wewe dem wakati umeweka ile dogi, usiweke tu dogi ni kama ng'ombe ameinama ama ng'ombe amekataa kukunja mgongo. Unapinda mgongo ndio jamaa hata akiona haya makalio yanamvutia. Akiona ile design umemwekea, ana feel anataka tu aingie tu pale ndani. So wewe mzee, wakati huyu dem amekuwekea hiyo dogi, wewe unashika yale makalio una spread. Na wewe dem mazee, usikuwe unataka kuspreadiwa hayo makalio, na hayo makalio ni ile chafu ambayo mzee akiangalia hivi anasikia kitu inanuka, anaona makalio inakaa tu white white, inakaa chafu. Haiwezi leta shangwe. Hata mzee badala ya kukua ako steady, kuni ina drop. Lakini ikiwa makalio yako ni masafi, pale katikati ya makalio inakaa safi, inazidi kumpatia huyu msee ile nyege, inazidi kumpatia ile raha, appetite, kuni inazidi kukua hard. So huyu msee akikuspread yale makalio, alafu anacheki ile nunu fiti, wewe msee una make sure huyu dem ako wet mpaka pale kwa zile lips za nunu. So wakati unaingiza, hauingizi tu mara moja, unafanya ni kama unachungulia, unalenga, unachungulia, unaingiza kichwa, unalengesha, unaingiza, unafika nusu, unarudisha mpaka kwa kichwa, unafikisha 3/4, unairudisha mpaka nusu, Alafu unaisukuma ndani taratibu pole pole, alafu kisha unaanza kupump slow motion. Slow motion, kisha unawachilia yale makalio, unaanza unamgusa hapa kwa kiuno. Wakati umemhold hapo kwa kiuno, unafanya ni kama unampress down kidogo, sio kuweka uzito wako hapo, lakini unampress down kidogo ndio aweze kupata ile signal ambayo wewe ile position unataka akue. So wakati una pump slow, na pia uendi tu direct straight, unaingiza hivi alafu unaenda juu ndio iweze kugusa juu na inagusa chini. So wakati unaingiza unaenda juu, unainuka juu kidogo, ina rub wall yote. Ukichomoa unachomoa kaa unarudi chini, unacheki vile unamchanganya, alafu unaenda unaingiza hivi alafu unarudi, ukichomoa unachomoa kaa unarudi chini, alafu unazungusha hivi round ndani, unaipeleka ile taratibu. Unajua ukimudinya ile slow motion, chances are very high yeye kucream na kuendelea kukua wet. Lakini ukimpeleka ile speed ile ta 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 ta, chances are very high huyu dem kuma yake itakauka, kwa sababu it seems like you are doing a friction thing, na pia itakau, yani ni kama unaingiza hewa kule ndani. Lakini ukiwa unadinya hivi polepole, utacheki hata dem mwenyewe anaenjoy, anafeel ile raha, na huku unasikia anabana ile kumu. So it's up to you, ni jukumu lako we bro, unamdinya huyu dem polepole. Ukicheki anataka uende mbio, Akikupatia ile anataka, yani anakupatia ile signal kwenda mbio, wewe naye chukua tu yako polepole tu, mpatie tu ile polepole. Itafika ile point yenye sasa ni kupandisha mzuka, ni kupandisha spidi. Ikifika hiyo point sasa enda na yeye vile anataka. Na wakati unamdinya una make sure kuni inagusa kule ndani kabisa. Ukipeleka hii slow unahakikisha kuni inagusa kule ndani, unachomoa, unagusa kule ndani, unachomoa, unagusa kule ndani, unachomoa. Hii itakufanya hata we mwanaume una feel utamu wa kudinyana, una enjoy ile kitu ambayo unapewa. Na every time ukisikia dem anasema ati dogi inamuumiza, ni kwa sababu number one amejiweka position mbovu, number two huyu mzee mwenye anamudinya anampeleka rough. Anytime, any moment, kuma inakuwa dry, hakuna enjoyment pale tena. Pale ni maumivu kwa sababu friction inakuwa iko juu, ni kuumizwa tu, unaumia. So always make sure my sister unaenjoy kudinyana, ndiposa kuma iendelee kukua wet. Na we bro una make sure ume maintain kule ndani, ndio hii kuma iendelee kukua wet, sababu the more pressure huyu dem ana feel, the more juicy she becomes. Hey, hakuna kitu tamu kama kudinya ile kuma ambayo iko juicy. Ni raha tena sana. So unangoja, hiyo ni tip nishakupatia, hiyo ni mwelekeo, huo ni mwelekeo nishakupea. So ni wewe uende utimize ama uende upractice kitu ambacho nimekushow. Nenda kajaribu hii kitu, ingiza slow, anza na missionary, geuza yeye, ingiza slow, pump pole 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 pole. Ukifika mahali penye una feel kuni imekuwa hard, imekauka vizuri, unataka kumwaga, sasa pale ndio unapandisha mzuka vizuri, unapandisha spidi. Utacheki pia dem kuma inambana, anasikia utamu, anaanza kutoa sauti ya ile raha ambayo ana feel. Na wewe sasa ndio unagonga, una slap yale makalio vizuri kule ndani. Ukimwaga, unamwaga kama kuni iko deep inside. Raha ni ya kudinyana bwana.
Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa raha, mpaka inatoa juice, mpaka inatoa moshi. Hapa ni utamu tu mazee. Kwani iko nini? Usirukie tu dogi na uelewi ambayo ama uelewi jinsi ambavyo unafaa uattack hiyo doggy style. Doggy style is the best and sweetest kama ule msee mwenye ana attack anaelewa ni nini anafanya pale. See you in my next video mazee. Kwani iko nini?